Ambayo yanajiri kutoka upande wa kule. Mtazamaji, tunatoka sasa katika hospitali ya Kenyatta na kurudi tena katika kaunti ya Uasin Gishu aliko mwanahabari wetu Lois Angoi. Asubuhi ameweza kutujuza tu na kutuonyesha kwamba maabara iliweza kuweza kuvamiwa na akatujuza mengi, na kwa sasa tunataka kujua Lois, umefikia wapi?
Asante. Kama nilivyokuahidi mtazamaji wangu, bado tunaendelea kupiga darubini mambo ambayo yaliweza kuonekana hapo jana pale kaunti ya Uasin Gishu ilipoungana na baadhi ya kaunti zingine katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Sasa tuko katika eneo moja ambalo linafahamika kama Baniyas Club. Macharia, Baniyas Square hapa mjini Eldoret. Hapa tunaona kwamba kulikuwa na uharibifu mkubwa. Niweza kusema na meneja wa hapa aliyeniambia wanakadiria hasara ya mamilioni. Sasa nataka tuweze kusema naye na aweze kutupeleka ndani ya hapa tuweze kujua, je, hasara hii ya mamilioni ilitokea wapi? Asante sana kusema na sisi katika NTV. Pengine majina yako na asubuhi ya leo nyinyi kama Baniyas Square mnakadiria hasara kiasi gani?
Okay, kwa majina naitwa Bernard Omasaja. Mimi ni meneja kwenye klabu ya Baniyas Square. Kwa hakika jana tulipata hasara pesa mingi sana, zaidi ya milioni 40. Tulivamiwa na wahuni wakabeba vitu zetu mingi sana sana sana.
Aha, pengine uweze kutuelekeza, je, ni nini walibeba, ni vitu gani ambavyo viliweza kuharibiwa?
Maybe tukianza kwanza, ukiangalia hapa mbele kuna kitu, hii ni counter, hii ni main counter. Huwa inakuwa na pombe stock mingi ya pesa mingi sana hapa, yote iliweza kubebwa. Kaunta mzima ya pombe ya zaidi ya milioni 3 ilienda. Tukisonga mbele unaweza ona TV zetu haziko kwa ukutani kule, kuna ma TV kubwa kubwa 70 inch TV karibu 12 zilienda. Kwa hii meza tu ya counter tunakuanga na system ya kufanyia kazi ya kompyuta ya waiters kutumia, zaidi ya 15 computer systems zilitolewa hapa. So kuna mingine mingi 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 systems za muziki yetu hapa. Speakers 38 zilibebwa. Vyombo vya DJ pale ziliweza kubebwa za pesa mingi. Tukienda upande wa jikoni, vitu mingi sana zilibebwa, ikiwemo mashini ya kahawa, mashini ya juice, vitu za kupimia nyama, sufuria, masahani, kila kitu zilibebwa pale.
Na kwa minajili ya mtazamaji wangu, pengine tungelipenda kujua haya yalitendeka vipi? Vijana waliingia, walikuwa idadi gani? Je, kulikuwa na walinzi hapa ama hamkuwa na uwezo wa kuweza kukimu idadi ambao walifika, na walikuwa wanafanya shughuli hii kivipi?
Okay, vijana waliingia wakapata tuko na walinzi wetu private guards, lakini tulikuwa tumetarajia polisi watatusaidia, lakini vile vijana walitokezea wakashinda walinzi wetu kwa nguvu, wakaweza kuingia kimabavu, wakaanza kufanya huu uharibifu yenye mnaona hapa saizi.
Je, vijana hawa kando na vurugu za kuiba na rabsha walimjeruhi mtu yoyote? Naona kuna damu damu katika baadhi ya sakafu hapa.
Kuna watu walijeruhiwa, kuna wateja wetu walikuwa hapa, wengi wao walijaribu kukimbilia usalama wao. Kwa hali mbaya, kwa bahati mbaya wengine wao waliweza kuanguka chini, lakini si hawakuumia sana.
Na kando na viti ambavyo walikuwa wakivipata ama vyakula pale jikoni, kuna vitu kama televisheni, vitu kama spika ambavyo mnakuwa mmeziweka zinaning'inia juu. Je, walikuwa na mbinu gani ya kufika hadi huko? Walikuwa na ngazi ama walibebana? Walitoaje hivi vifaa?
Hizi speaker ukiangalia kwenye hizi chuma hapa kuna meza, walikuwa wanatumia hizi meza kupanda juu na kung'oa speakers. Hizi meza hizi speaker 38 walibeba wakaenda nazo. Hizi vitu mnaona hizi za steel, viti zaidi ya 500 zilibebwa. Hizi viti za stainless zaidi ya 500 walizibeba, na nimesema zaidi ya television 12, kompyuta zaidi ya 15 na speakers zaidi ya 38 waliweza kubeba. Vitu zingine za jikoni ni fridges za kuweka nyama, za chakula, Sufuria zetu, gas, mitungi za gesi kubwa kubwa za pesa ghali zote zilienda.
Na kufikia taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba kilichopelekea vijana hawa kufika hapa Baniyas Square ni madai kwamba kilabu hiki mmoja wa wamiliki anaaminika kuwa ni mbunge ambaye yuko katika chama cha UDA, na unajua sasa vijana walikuwa wana ghadhabu kubwa kwa wabunge kwa kupitisha mswada huo. Je, ni kweli madai haya ambayo yalipelekea vijana kufika hapa kwa uharibifu huu?
Kuna hiyo dhana ya kwamba ati kuna wabunge wako na shares kwenye hii klabu. Leo tunataka tuambie dunia mzima ni uongo. Mwenye hii klabu si mtu wa siasa na hata fanyi siasa, na ni mtu mmoja mwenye ako na heri njema na ako na roho nzuri, ameamua ku create employment kwa Wakenya wenye hawana mapato, eh? Sasa tumeshangazwa mara mingi hii klabu hiyo inasemekana oh, ni ya familia ya kwanza, oh, ni ya Mheshimiwa Ruto ama sijui ni ya mtoto wake. Kidogo unasikia ni ya PA wa Ruto, Murko, nani Farouk Kibet. Kidogo inabadilika inakuja kwa Mheshimiwa Oscar Sudi, kidogo wanasema ni ya Murkomen, kidogo wanasema ni Kimani Ichung'wah. Hayo yote ni uongo. Klabu hii iko na mwenyewe na ni mtu wa bidii, ni mtu roho safi, anafanya biashara safi na anasaidia sana wanyonge. Yes.
Kabla hatujaondoka hapa, ningependa kujua, je, kulikuwa na majeraha? Kuna Mkenya pengine alijeruhiwa vibaya? Maanake naona damu nyingi imetapakaa hapa. Kuna wale walijeruhiwa vibaya, kuna yeyote aliyepoteza maisha?
Hakuna mwenye alijeruhiwa vibaya. Kidogo tu rapture ndio ilikuwa juu hao vijana vile waliingia kwenye counter walikuwa wanabeba pombe wakitoka mbio, so walikuwa wanagonga na wenyewe kwa wenyewe, so hiyo damu naona hapo, most of them walienda wakibleed, lakini hakuna mtu mwenye alikufa, hakuna mtu mwenye alijeruhiwa zaidi. Yeah.
Kabla ya kufika hapa tulikuwa maeneo ya mjini pale Eldoret, mahali ambapo magari yaliteketezwa. Na tumeona pale maafisa wa DCI, polisi wamefika na wameanza ujasusi. Pengine hapa mmetembelewa na serikali kuweza kupiga tathmini na uchunguzi wa yale yaliyofanyika. Na je, nyinyi kama klabu hiki mna mbinu, pengine mna CCTV, mna mbinu ya kuweza kuangalia ni yapi yaliyoendelea na pengine kuwasaidia maafisa wa usalama katika uchunguzi?
Asante sana. Kusema kweli, sisi ndio tulikuwa tunangojea sana serikali ingefika hapa kwetu itusaidie kwa hii janga, lakini dakika chache kabla mjaingia hapa niliona maofisa wa DCI wakiongea na our general manager pale karibu na gate. So DCI washafika hapa, wamechukua information, na hata sisi wenyewe tuko na mitambo zetu hapa za CCTV cameras, hizo clips zote tuko nazo na tutasaidia serikali sana kutegua hii kitendawili ni nini ilifanyika.
Kwa sasa biashara imefungwa, inaendelea ama itawagharimu siku ngapi kuweza kurejelea biashara hii? Vile vile itawagharimu pesa kiasi gani kusimamisha Baniyas Square tena
Baniyas Square biashara lazima iendelee, lakini kwa sasa bado tunakadiria ile hasara, lakini in the next few days tutakuwa tumeanza tena biashara, ingawaje itatuchukua karibu miezi 3 plus ndio tukue full penye vile tulikuwa.
ili kurejelea?
Kabisa.
Asante
Yeah, thank you.
mtazamaji wangu, umesikia mwenyewe mambo ambayo yaliweza kutokea hapa Baniyas Square, kaunti ya Uasin Gishu. Usimamizi wa klabu hiki umepinga kabisa kwamba mwanasiasa yeyote ana umiliki wowote wa hisa ama 100% wa klabu hiki, na hilo ndilo lililopelekea vijana waliokuwa na ghadhabu kuweza kuleta hasira zao hapa. Lakini wanasema wenyewe, meneja anasema ambaye anamiliki klabu hiki si mwanasiasa wala haegemei upande wowote wa siasa. Wanaendelea kukadiria hasara ya shilingi milioni 40. Wamefunga kwa sasa, wanapiga tathmini kwamba katika siku 3 zijazo wataweza kufungua, lakini biashara hii itarejelea kimo chake ama ubora wake katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Tukitoka hapa naelekea maeneo ya Timba XO, klabu ambacho vilevile kilikuwa na uharibifu mkubwa, pengine hata kushinda hapa Baniyas. Inaaminika kwamba kinamilikiwa na Mheshimiwa Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret. Mimi na mpiga picha wangu John Macharia na dereva wangu Kemboi tunaelekea huko na tutakuwa tukifika na mengi tu kuhusiana ni yapi yaliyojiri pale Timba XO. Kwako Frida.
Naam, asante sana Lois.